Ziara yetu imefana kwa maana ya kwamba lile suala ambalo tumelifuatilia la usalama na afya pahala pa kazi, kwa kweli hapa tumejionea wenyewe. Naamini na waheshimiwa wabunge mtaniunga mkono kwamba hakika wamejiandaa vizuri, na ndio maana hiki kiwanda ninaona kikadumu miaka 60 kama mlivyotuambia. Kwa hakika mnajitahidi sana, na hasa tumepata mengine kuonekana kwamba pato la taifa ndio linazidi kutokana na sisi hapa TCC, lakini na wateja wako wengi mpaka sehemu nyingine za bara la Afrika, sio Tanzania tu, na naamini kwamba viwango vyetu vikiwa vizuri zaidi hata nje ya bara la Afrika tunaweza kutoka tukiwa tunaenda vizuri zaidi.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo sisi kama kamati ambayo tunasimamia ofisi ya Waziri Mkuu tumefurahi sana, tumefarijika kuona hii hali inaendelea kuwa nzuri, na naamini kwamba hata viwango vyetu havitoathiri afya sana za wananchi wetu kabisa, nategemea hivyo.
Yes, asante sana. Asante mheshimiwa. Asante sana. Asante, tunalizingatia, tunalizingatia.
Kwa hiyo asante sana.
Nikiri kwa dhati ya moyo wangu. Unajua, unaweza usione umuhimu wa taasisi hizi bila kwenda kutembelea mahali ambapo wanazisimamia. Na mimi nitoe wito na changamoto, nimeona kwa kweli OSHA nimegundua wana majukumu makubwa na wana kazi kubwa sana. Kwa hiyo hata sisi wabunge tunapata picha, tuna kila sababu ya kusapoti watu wetu wa OSHA waweze kuongezwa bajeti kuhakikisha kwamba scope ya ukaguzi iweze kuwa kubwa.
Kwa kweli tumepata kufarijika sana kuona kwamba sisi wa Tanzania tuko katika nafasi nzuri sana. Kiwanda hiki kikubwa na kinazingatia kwa kiasi tulivyoona sisi usalama wa wafanyakazi, na tumefurahi pia kama eneo kama ile hapa tulivyoelezwa kwamba watu ile sehemu wanaita local content, wananchi wa hapa wanaweza kupata ajira.
Sisi kama serikali, lakini tuna wadau washiriki katika kuleta maendeleo na kujenga taifa, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali. Tunaweza kuwa tunajifungia ndani na kutengeneza hiyo mipango, kama ni mpango wa muda mrefu wa miaka 5, mpango wa mwaka mmoja mmoja, lakini tunategemea sana sana ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, na tunaamini kwamba ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, mnatuletea ushauri kutoka kwa Watanzania wote. Nyie ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa na ziara za namna hii, na hasa kwenye kamati yenu ya Katiba na Sheria, kila siku huwa tunategemea kujifunza jambo jipya na recommendation mpya kutoka kwa Watanzania kupitia kwenu ninyi wabunge ambao ni wawakilishi wa Tanzania.
Yeah, for sure.
Sasa mmejionea, mara nyingi tulikuwa tunakuja na OSHA, tunawapa taarifa ya utendaji kazi wa OSHA, lakini leo mmepata fursa ya kuthibitisha kweli ni short notice tumeileta hapa, vinginevyo mngekuta hapa mazingira yako shagalabagala, labda wanahangaika kutengeneza mazingira ya usalama na afya kwa wafanyakazi, lakini mmekuta mazingira naturally yanaonyesha kwamba hizo precautions zote za kuwalinda wafanyakazi zipo.
Kwa kweli wamejionea namna gani ambavyo OSHA imejipanga kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi, lakini sio kulinda tu nguvu kazi, OSHA imejipanga namna gani ya kulinda uwekezaji. Katika taarifa zilizotolewa mmeona jinsi ambavyo sigara inafanya vizuri, lakini kampuni ya sigara kufanya vizuri ni pamoja na mchango wa OSHA na ushauri wa OSHA na ukaguzi kuhakikisha kwamba wanalinda rasilimali watu, wanalinda rasilimali mitambo, na ndio maana mnaona tu sio kwamba taasisi inaenda vizuri, hata ukiangalia katika soko la mtaji kampuni ya sigara ndio ambayo ina shares zenye thamani kubwa sana ukilinganisha na makampuni mengine. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa sana wa OSHA, na tunaomba pia na tunaomba taasisi zingine na zenyewe zihakikishe zinawekeza katika mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi ili kumlinda mfanyakazi, lakini kulinda ule uwekezaji ambao uko pale. Kwa kweli waheshimiwa wabunge wamefarijika sana na wamekiri kwamba kile ambacho walikuwa nakiona kwenye makaratasi sio ukweli, ni kwamba hali ya usalama na afya mahala pa kazi inazidi kuimarika hasa katika uwekezaji mkubwa kama huu, na hii maana yake ni kwamba tunapokuwa na mifumo mizuri ndani ya nchi ya kusimamia usalama na afya, maana yake ni kwamba tunavutia wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza, kwa sababu kuna mifumo ambayo inamsaidia kuongeza thamani ya bidhaa zake.